Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu akapigwa majipu mabaya, majipu ya uchungu, jaribu lililomchukua karibu miaka 3.5. Akateseka. Unaona hata mke wake anasema, huyu ni Mungu gani huyu? Ni Mungu gani huyu ambaye asikii maombi, akuonei huruma, wewe unateseka hivi? Lakini kwa sababu Ayubu alikuwa ameyaweka maisha yake kwa Mungu, alikuwa ameyaweka wakfu, alikuwa amejiweka wakfu kwa Mungu, tunaona mwisho wake alipata ushindi katika majaribu yote, kama vile Yesu alivyopata ushindi katika majaribu yote shetani aliyomletea. Na maandiko yanasema baada ya shetani kushindwa akamwacha Yesu. Na ndivyo hata wakati wa Ayubu, shetani alipofanya majaribu yake yote, majaribu ya nje na ya ndani, lakini akashindwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ninachotaka kukwambia, hakuna ushindi unaoweza kuupata katika majaribu kama hujajiweka wakfu. Mungu atusaidie sana. Ayubu alishinda kwa sababu alijiweka wakfu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Habili alishinda kwa sababu alikuwa amejiweka wakfu. Alikuwa amejitoa. Hivi wewe kama wewe kila kitu umekitoa kwa Mungu, eh? Kitu gani sasa kitakuzuia? Kitu gani utakizuia? Kama wewe mwenyewe ni mali ya Mungu, na vitu vyako ni mali ya Mungu, wewe ni wakili tu. Unaona, Ayubu alisema hivi vitu Bwana vyote ambavyo shetani amevipiga, mimi nilikuja hapa duniani. Unaona maono ambayo alikuwa nayo Ayubu na mtazamo ulikuwa ni wa hali ya juu sana, na ndio maana aliweza kushinda yale majaribu. Alijua mimi siku nazaliwa hapa sikuwa hata na nepi. Nilikuja nikiwa uchi, nikiwa mtupu. Hivi vitu vyote nilivikuta hapa hapa na nitaviacha hapa hapa, sitaondoka navyo. Sema kama imempendeza Mungu kuvitwaa basi. Na nikuhakikishie, shetani hana uwezo wa kufanya kitu chochote kwa mtu wa Mungu. Ndio maana unaona majaribu haya yote mawili alienda kuomba ruhusa kwa Mungu.
Na anakiri wazi shetani hapo, anasema watu wa Mungu huwa wanazingirwa, wanalindwa, wanalindwa wao na mali zao. Aliomba shetani ule ulinzi uondolewe. Na Mungu anaporuhusu jaribu, maandiko yanasema jaribu alikuwapata ninyi ila lililo kawaida ya wanadamu. Lakini pamoja na lile jaribu, Mungu ni mwaminifu, atafanya mlango wa kutokea. Wakati shetani, Mungu anamruhusu shetani, tayari Mungu alifanya mlango wa kutokea. Alimpa uwezo wa kustahimili yale majaribu yote ya Ayubu. Na majaribu yakawa na muda wake. Muda ulipofika, unaona shetani akashindwa akaenda zake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Turudi kwenye ule mstari wa 27 sasa. Tunahitaji kuangalia zaidi tena hii kwa kina zaidi hii dhambi ambayo Yesu Kristo ilikuwa ni dhambi ya pili kuitaja kwenye mafundisho yake ya mlimani. Tunaona dhambi ya kwanza aliitaja ni dhambi ya uuaji. Kwenye ule mstari wa 27 anasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini. Kwa hiyo anazungumzia dhambi ya uzinzi. Kama tulivyoona kwa uuaji, zinaa pia ni tunda la mwisho la tamaa. Sawa? Zinaa inazaliwa na nini? Na tamaa. Hata uuaji tuliona ulizaliwa na nini? Na tamaa ya mali. Kaini akazuia. Sasa anasema kama tulivyoona kwa uuaji, zinaa pia ni tunda la mwisho la tamaa na mawazo ya kinyume. Jicho linaona, ndio hivyo viungo Yesu alikuwa anasema kama vinakukosesha. Jicho linaona na viungo vingine vyote na mwili hutenda. Vinashirikiana, viungo na mwili katika mwili vinashirikiana kutenda nini? Hiyo zinaa. Kwa jicho moja na viungo vingine vyote vya mwili vinahitaji kutawaliwa. Ndio maana anasema itoeni nini? Miili yenu. Majaribu lazima yashindwe katika mwanzo wake. Majaribu lazima yashindwe katika mwanzo wake. Ndicho alicholenga Yesu. Anasema sikuja kuitangua torati bali kuitimiliza. Kutimiliza ni kushughulika na tatizo likiwa alijakomaa. Kushughulika tu na tamaa inapoanza, kabla haijachukua mimba, kabla haijachukua mimba ya dhambi. Na dhambi inapokomaa inazaa mauti, kama ambavyo tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 tunasoma hivi: kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni. Yaani tamaa ipo inakuotea wapi? Mlangoni. Dhambi ipo inakuotea mlangoni. Anasema nayo inakutamani wewe, inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Ni maneno ya Mungu alikuwa anamwambia nani? Kaini.
Sawa? Alikuwa anamtahadharisha ya kwamba hiyo dhambi ipo, dhambi hiyo inayomuotea asipoishinda itamletea matatizo. Na tunaona kweli hiyo dhambi ikamletea matatizo, akamuua ndugu yake, na adhabu aliyoipata ikawa ni mbaya kwake na ngumu, mpaka anaomba apunguziwe adhabu na Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona Kaini yeye kilichomkosesha pia ni mwili na viungo vyake. Macho aliona yale mavuno aliyovuna mengi mazuri. Macho yakaona na tamaa ikamwingia, mikono ikatumika vibaya kuchukua matoleo ambayo hayampendezi Mungu, ambayo ni machukizo mbele za Mungu, akayachukua bila hata aibu, wakati neno la Mungu linasema umheshimu Mungu kwa mali zako. Yeye akachukua, miguu ikatembea kwenda kutoa hiyo sadaka. Kwa hiyo unaona alikoseshwa na mwili. Ndio maana tunaambiwa tutoe kila kitu kwa Mungu. Kitu ambacho Kristo anakataza si wazo la ghafla ambalo shetani anaweza kuliweka katika akili ya mtu au tamaa isiyofaa inayojitokeza ghafla. Badala yake ni wazo baya au tamaa iambatanayo na kibali cha utashi. Kinachokatazwa hapa ni mtu yeye mwenyewe kukubaliana mwenyewe. Kuna utashi, mwanadamu amepewa utashi, uhuru wa kuchagua. Ndio maana mtu anasema eti shetani alinipitia, nimeanguka kwenye zinaa, shetani alinipitia. Amekupitiaje? Na wewe una utashi wako. Si umefanya kwa utashi? Kwa kupenda we mwenyewe. Kwa hiyo lile wazo baya au tamaa iambatanayo na kibali cha utashi wa mtu huyo ni tamaa isiyo safi inayotaka kutimizwa endapo nafasi itajitokeza. Ile tamaa ya ndani ya kupata furaha haramu, kwa sababu hiyo furaha unayoipata ni haramu, ni furaha haramu. Ile furaha haramu ya tendo la ndoa ikiendelea kutafakariwa na sio kupingwa ni dhambi. Kwa hiyo hapa Yesu anaonyesha dhambi inapoanzia kabla ya kile kitendo chenyewe, Ile tamaa tu ndani ya mtu ikiendelea kutafakariwa na sio kupingwa. Kwa hiyo hiyo tamaa inatakiwa ipingwe. Ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Sehemu nyingine anasema ikimbieni zinaa. Kwani mke wa Potifa kwa Yusufu aliweza? Alifanikiwa? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Pamoja na amri ya Mungu kukataza uzinzi, bado watu wengi nje na ndani ya kanisa wanaendelea kushindwa na dhambi hii yenye mvuto. Hii dhambi ina mvuto, force of attraction, ina mvuto, yaani inakusukuma, inakulazimisha kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe unajua ya kwamba hiki kitu ninachotaka kukifanya sio sawa, lakini kutokana na ile nguvu ya msukumo inayomsukuma mtu, unakuta mtu ameangukia kwenye zinaa, ameanguka kwenye dhambi ya zinaa.
Na dhambi hii ina madhara makubwa. Ina madhara makubwa kimwili, lakini ina madhara makubwa kiroho na kiakili. Yaani ina madhara katika nafsi zote tatu ambazo mwanadamu anazo. Dhambi inamharibu mtu kimwili, anapatwa magonjwa ya zinaa yasiyotibika, magonjwa mabaya, lakini pia inamwathiri kiroho, kwa sababu mtu aliyeokoka yeye ameunganishwa na Mungu. Yeye ni bibi harusi wa Yesu. Yeye ni mke wa Yesu. Kwa hiyo anapofanya uzinzi anatoka katika ule mwili aliounganishwa nao, mwili wa Yesu Kristo. Inaathiri pia kiakili. Ina madhara kiakili. Mtu anabaki anafikiria tu mambo ya uzinzi, hafikirii vitu vingine vya maendeleo. Anatekwa. Na ndio maana watu wengine wanatelekeza familia zao kwa mambo ya uzinzi na uasherati. Lakini madhara hayo ni pia kupoteza ushirika na Mungu. Kupoteza ushirika na Mungu. Mungu ni mtakatifu. Ile waraka wa kwanza wa Yohana 1:5-7 anasema, na hii ndio habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema tutashirikiana naye huku tukienenda gizani, hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, twashirikiana na Mungu na tunashirikiana na sisi kwa sisi. Na damu yake Yesu inatusafisha na kutuondolea udhalimu wote. Lakini pia madhara mengine ni kuharibu hekalu. Kwenye Wakorinto wa kwanza 3:16-17 anasema, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Hekalu. Mungu anasema waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani wao wenyewe watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo hiyo inaondoa maana ya ibada zinazofanyika kwenye majengo, japo neno la Mungu linatutaka tukusanyike. Sawa? Lakini ibada ya kweli inaanzia kwenye moyo wa mtu mwenyewe.
Amina.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema mtu yeyote atakayeliharibu hekalu la Mungu ambalo ni takatifu, na Mungu atamharibu. Lakini madhara mengine ni kuwa na uadui na Mungu. Kwenye ile Yakobo 4:4 anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kuwa kuwa rafiki na dunia nyingine ni kuhukumiwa. Yesu alishasema ni afadhali uingie kigutu mbinguni kuliko kutupa jehanamu. Kuna adhabu ya jehanamu. Warumi 6:23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 15 mpaka 20. Wakorinto wa kwanza 6 15 mpaka 20. Tunasoma hivi: Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Unaona? Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Unaona? Kuna dhambi ambazo zinatendwa nje ya mwili, lakini upekee wa hii dhambi ya zinaa inafanyika kwenye mwili. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana inahitaji neema kubwa ya Mungu na kulipa gharama kubwa kurudi kwenye ile standard au kile kiwango cha mtu ambacho alikuwa nacho kabla hajaanguka kwenye dhambi hii. Ni kazi. Unaweza wakati mwingine ukapotelea moja kwa moja. Shukuru Mungu kama uliwahi kufanya hivyo, lakini neema ya Mungu ikakuzukia, ikakurudia. Anasema kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? Ukijua huu mwili sio wa kwangu, ni dhamana tu nimepewa, hutautumikisha vile ambavyo unafanya. Anasema maana mlinunuliwa. Anasema ninyi sio mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Waamini wanatakiwa wawe na hamasa yenye nia moja ya kumpendeza Mungu katika upendo, kumcha, kumsifu, utakatifu na kuitoa miili yao kwa ajili ya kumtumikia yeye. Wakati mwingine pia tunampa nafasi Ibilisi pale tunapoacha kumtumikia. Kama vile ambavyo serikali yetu sasa hivi wanabuni njia mbalimbali kwa vijana ili wasiingie kwenye matatizo haya ya uzinzi pamoja na wizi na mambo mengine maovu. Wanabuni njia za kuwafanya hawa watu au wanawatengenezea mazingira ya kuwafanya hawa watu wasiingie kule. Sasa hivi unakuta hata polisi ambao wamepewa dhamana kwa watu hawa, na wao wanazidiwa na haya maovu yanayoendelea. Na ndio maana sasa wanakuja na mikakati, wanasema polisi jamii. Wanajaribu kuwafanya hawa vijana hata wawe na shughuli za kufanya, kujishughulisha, hata michezo, wanatengeneza ligi ili kuwafanya hawa vijana wafanye nini? Waweze kuwa na kitu cha kufanya. Mungu atusaidie sana. Sasa kuna watu hapo kanisani hawana kitu cha kufanya. Unapokosa kitu cha kufanya, Mungu anataka umtumikie. Unapokosa kitu cha kufanya, shetani atakupa kazi yake.
Lazima shetani atakupa kazi. Tunajua habari za Mfalme Daudi. Maandiko yanasema wakati wa wafalme walikuwa wanaenda vitani, yeye akabaki. Alipobaki shetani alikuwa anamtime. Na maandiko yanasema mahali nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo. Sasa yeye kabaki peke yake nyumbani. Mungu yupo kule kwenye vita, yeye kabaki yeye mwenyewe. Shetani akampa kazi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo waamini tunatakiwa tuweze kuitoa miili yetu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na tutawezaje kumtumikia Mungu? Ni pale tutakapokuwa na shauku, au shauku yetu kubwa lazima iwe kuishi maisha ya utakatifu na kukubaliwa na Mungu. Yaani hata kama una shauku ya kupata gari, una shauku sijui ya kupata nini, una ndoto ya kupata sijui kitu gani, hizo zote zisitangulie, lakini shauku ya kwanza iwe ni kuishi maisha ya utakatifu yenye kibali mbele za Mungu. Na hii inahitaji kujitenga mwenyewe na dunia na kumkaribia Mungu daima. Ndio maana kwenye ile Warumi 12 mstari wa pili anasema, na wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu, nia zenu zifanywe upya. Kwa hiyo uamuzi wa kujitenga na dunia ndio unaofungua neema ya Mungu kukutenga na dunia. Kwenye Tito 2:11 anasema neema ya Mungu imefunuliwa. Lakini hiyo neema, kuna watu tu wanaishia kwenye neema tu, wanasema sisi tumeokolewa kwa neema. Lakini huo mstari unasema neema hiyo ya Mungu ambayo imefunuliwa kwetu ina mafundisho, inatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi katika ulimwengu huu wa sasa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Tunapaswa kumwishia Mungu, kumwabudu, kumtii, kuwa upande wake dhidi ya dhambi. Inapokuja dhambi, wewe unasimama upande upi? Unasimama upande wa Mungu au unasimama upande upi? Tunaona Yusufu alisimama upande wa Mungu, akasema nimtendeje Mungu wangu uovu, dhambi kubwa namna hii, nimkosee Mungu? Na sio tu kumkosea Mungu, hata bwana wangu ambaye ameacha kila kitu kwangu, ameruhusu nifanye ninavyotaka, isipokuwa tu hakuniruhusu kwako wewe, kwa sababu wewe ni mkewe. Ninawezaje kufanya uovu namna hii, mtu aliyenitendea mema? Unajua, wakati mwingine kibinadamu tu, utu tu, kiutu tu, unaona Yusufu yeye aliwaza kiutu tu, kiubinadamu tu, anasema huyu mtu ameniamini hapa kwenye nyumba yake, sasa wewe mke wake unaniambia mimi nizini na wewe, sitakuwa nimefanya kitu kibaya sana, nitakuwa sijakutendea haki, na vile vile nitakuwa sijamtendea Mungu haki, ambaye mimi ningekuwa nimeshakufa, ningeshakuwa nimeuawa na ndugu zangu, lakini Mungu akayahifadhi maisha yangu, akaangalia alikotoka na alipo, akasema siwezi kumtendea Mungu uovu namna hii. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapaswa kumwishia Mungu, kumwabudu, kumtii, kuwa upande wake dhidi ya dhambi na kwa ajili ya haki, kupinga na kuchukia uovu, kuwatendea matendo mema wengine na kumwiga Kristo, kumfuata, kumtumikia na kuishi katika Roho na kujazwa na Roho. Maandiko yanasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe na Roho. Msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho.
Jina la Bwana libarikiwe. Ulevi unaoruhusiwa ni wa Roho Mtakatifu. Na ndio unaona Ana alikuwa akienda pale, alikuwa anaonekana kama amelewa. Kwani anamwangalia na anaona, wewe mbona kila siku unakuja hapa hekaluni unakuwa kama umelewa? Anaambia mimi sijalewa, mimi namuomba Mungu. Na baada ya kuhani kuelewa, anamwambia kwamba Mungu na akutendee haja ya moyo wako. Na kweli Ana Mungu akawa amesikia maombi yake. Alijiweka wakfu yeye, akamweka wakfu na yule ambaye atazaliwa, atamzaa Samueli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuitoa miili yetu inajumuisha shauku yetu, lakini na kuitoa miili yetu kwa Bwana kama iliyokufa kwa dhambi na kama hekalu la Roho Mtakatifu. Ile Wakorinto wa kwanza 6:15, Wakorinto wa kwanza 6:15 tunasoma hivi: Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Hapo tulishasoma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Usafi wa waamini kimaadili na katika mambo ya usuyo tendo la ndoa. Ile Waebrania 13:14. Waebrania 13:14. Tunasoma hivi: maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwenye Tito 2 mstari ule wa 5. Tito 2:5. Hata mtu akishindana katika machezo apewi taji asiposhindana kwa halali. Nimesoma sio, nimesoma kwenye Timotheo. Ni Tito. Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwenye Petro wa kwanza 3:2, Petro wa kwanza 3:2. Petro wa kwanza 3:2 tunasoma hivi: wakiutazama mwenendo wenu safi na waofu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo tunaangalia usafi wa waamini kimaadili. Tumeona kwenye Tito 2:5 anazungumzia, anataja usafi. Lakini na kwenye Petro hapa anazungumzia mwenendo safi. Neno safi Kiyunani haginos au amiantos, maana yake ni kutokuwa na doa lolote la ufisadi, likimaanisha kujitenga na vitendo na mawazo yote ambayo yanachochea tamaa isiyolingana na ubikira wa mtu au viapo vya mtu vya ndoa. Tuko pamoja? Usisitiza kujizuia na kuepuka vitendo vyote vya ngono na misisimuko ambayo itaunajisi usafi wa mtu mbele za Mungu. Ni pamoja na kuutiisha mwili wa mtu mwenyewe katika njia ambayo ni takatifu na yenye heshima. Watesalonika wa kwanza 4:4. Watesalonika wa kwanza 4:4. Tunasoma hivi: kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Unaona? Anasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Ndio kuutiisha mwili, na si katika hali ya tamaa mbaya. Kwenye ule mstari wa 5 anasema hivi, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Unaona? Si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mataifa ndio wanatumikishwa na hizo tamaa kwa sababu hawamjui Mungu. Maelekezo haya yote ni kwa ajili ya waliooa na kuolewa na wasiooa au kuolewa. Wanatakiwa wawe safi. Haijalishi umeoa, kama umeoa, maelekezo yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa maana hao washerati na wazinzi Mungu atawahukumia nini? Adhabu. Mungu atusaidie sana. Tunapoangalia zaidi mafundisho ya Biblia kuhusiana na maadili ya kijinsia, jambo la kwanza tunaona tendo la ndoa limewekwa kwa ajili ya uhusiano wa wanandoa na limekubalika na kubarikiwa na Mungu katika hali hiyo tu. Hapa nitaanza kuwatajia tu mistari, muandike. Mnaweza ya kusoma tutasoma, lakini ya kuandika mtaandika. Mwanzo 2:24. Mwanzo 2:24, Wimbo Ulio Bora 2:7 na Wimbo Ulio Bora huo huo 4:12. Mwanzo 2:24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye atambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Umeona kwamba unajua hapa duniani kila unachokiona Mungu amekiwekea utaratibu. Hujazuiliwa kukipata. Lakini ufuate nini? Ule utaratibu ambao Mungu amefanya nini? Ameuweka. Kupitia ndoa, mume na mke hufanyika mwili mmoja kwa mujibu wa mapenzi ya Mungu. Raha za kimwili na za kihisia zitokanazo na uhusiano wa ndoa ya uaminifu zimebarikiwa na Mungu na Mungu anaziheshimu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini fundisho jingine, uasherati, uzinzi, ushoga, ukware, uchafu na udhalilishaji ni dhambi zinazohesabiwa kuwa mbaya sana machoni pa Mungu kwa sababu zinaikosea sheria ya Mungu. Kutoka 20:14 anasema usizini.
Na kuunajisi uhusiano wa wanandoa. Dhambi kama hizo zinashutumiwa vikali sana katika maandiko matakatifu. Mithali 5:3. Na umweka mtu nje ya ufalme wa Mungu. Warumi 1:24 mpaka 32. Hapo tunaweza kusoma. Na Wakorinto wa kwanza 6:9 mpaka 10. Wagalatia 5:19-21. Hapo anapoonyesha matendo ya mwili, anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri. Anataja hapo uasherati. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Warumi 1:24 mpaka 32. Warumi 1:24 mpaka 32 tunasoma hivi. Au nianzie ule wa 23. Anasema wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele na milele. Anayehimidiwa milele, amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyo yapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na usuda na uuaji na fitina na adaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasio watii wazazi wao. Ule mstari wa 31 anasema wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini fundisho jingine, uzinzi na uchafu sio ngono tu iliyopigwa marufuku au vitendo vya kutimiliza, bali pia ni pamoja na kufanya tendo lolote la kujifurahisha kwa ngono na mtu mwingine zaidi ya mwenzi wa ndoa, inayotoshelezwa kwa kuufunua au kuutazama uchi wa mtu huyo. Kama sasa hivi sasa mambo ni mabaya, uchi wa watu uko kwenye mitandao na kwenye TV. Unataka utaki, unashangaa hizo picha zimetumwa, unaziona. Sasa ndio hapo Yesu aliomba kwamba mnaomba usiwatoe hao watu ulimwenguni bali walinde.
Amen.
Sasa unawezaje kujilinda? Ndio hicho Yesu anachosema, anayemtazama mwanamke kwa kumtamani tayari ameshazini. Kwa hiyo tayari mtu anaingia kwenye nini? Kwenye zinaa. Sehemu nyingine anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Sio mazungumzo tu, hata hizo picha mbaya zinaharibu tabia yako. Ndio unashangaa ukuwa na roho ya uzinzi, unakuwa umeshakamatwa na roho ya uzinzi. Mungu atusaidie sana.
Haleluya. Haleluya. Na ndio watu wengine sasa wanaingia kwenye ile nini mnaita, wanafanya vitendo vya kujichua, ile pornography, eh? Yaani anaangalia ile picha, ile picha inakaa akilini, alafu anaanza kutimiza kile kitendo kwa kurudisha zile kumbukumbu. Mafundisho yasiyo sahihi ya siku hizi ambayo yanasema vitendo vya kimapenzi miongoni mwa vijana na wakubwa wasiooa bado, yaani wachumba, vinakubalika hata kama hawajaoana, ni fundisho lililo kinyume kabisa na utakatifu wa Mungu. Sasa hivi mtu anasema nataka wewe nikuoe, na ndio maana mabinti wengi wanaingia kwenye huo mtego. Akishaambiwa tu kuolewa basi sasa anaambiwa sasa tutajuaje kama wewe uko mzima? Ndio mafundisho ya sasa hivi. Na wanasayansi wanakuambia inawezekana mmoja akawa labda hana matatizo, ana matatizo, utajuaje? Lakini tumwamini Mungu. Kwenye Mithali, mwandishi wa Mithali Mfalme Sulemani anasema mke mwema mtu hupewa na Bwana. Sasa kama umemwomba Mungu atakupa mke au mume mwenye matatizo? Sasa mbona zamani watu walikuwa wanaoana kabla ya kujua, walikuwa wanajuana baada ya kuoana kama utaratibu wa Mungu unavyosema. Kwa hiyo mafundisho ya sasa hivi yanapotosha, ni upotevu, ni upotoshaji mkubwa. Ni fundisho lililo kinyume kabisa na utakatifu wa Mungu pamoja na kanuni za kibibilia za usafi. Mungu anakataza wazi kuwa na aina yoyote ya mahusiano ya kingono pamoja na ikimaanisha kuufunua uchi wa mtu yeyote. Mungu amekataza kuufunua uchi wa mtu yeyote asiyekuwa mume au mke halali. Tusome Mambo ya Walawi 18. 18. Mambo ya Walawi 18 mstari ule wa 6 mpaka 30 utasoma Walawi 20:11. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mambo ya Walawi 18:6 mpaka 30. Au utasoma huko nyumbani na hiyo 10. Walawi 18 ule mstari wa 6 anasema, mtu yeyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenziwe aliye wa jamaa yake ya karibu ili kumfunua utupu. Mimi ndimi Bwana. Ukiendelea kusoma hapo anaendelea kutoa maelekezo mengine. Lakini kwenye Ufunuo 20 mstari ule wa 11 tunasoma hivi: na mtu mume atakaye lala pamoja na mke wa baba yake amefunua utupu wa baba yake. Wote wawili hakika watauawa, damu yao hakika watauawa.
Damu yao itakuwa juu yao. Ule mstari wa 19 mpaka 21 tunasoma hivi: Usifunue utupu wa umbu la mama yako wala umbu la baba yako, kwa kuwa huyo amefunua utupu wa jamaa yake ya karibu, watauchukua uovu wao. Tena mtu mume akilala na mke wa mjomba wake ameufunua utupu wa mjomba wake, watauchukua uovu wao, watakufa bila kuzaa mwana. Tena mtu mume akimtwaa mke wa nduguye ni uchafu, ameufunua utupu wa nduguye, hao watakuwa hawana wana. Unaona? Kuna makatazo, lakini na kile kitakachotokea, madhara yatakayotokea. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwamini anapaswa kujizuia katika mambo ya usuyo masuala ya kujamiana kabla ya ndoa. Kuhalalisha tendo hili kwa msingi wa ahadi ya uchumba ni uasherati. Baada ya ndoa, kujamiana ni kwa mwenzi wa ndoa tu, mume na mke. Imani ya mtu ya kujitoa ya mapenzi ya Mungu kuhusu usafi itafungua njia za kupokea karama hii ya kujizuia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwenye ile Wagalatia 5:22-23 anasema, lakini tunda la Roho ni, anataja hapo, lakini anasema kiasi. Ile self control. Yaani unapojizuia sasa, na neema ya Mungu inakuja kukusaidia kushinda.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Lakini fundisho jingine, maneno ya kibiblia kuhusu uasherati yakielezea upana ubaya wake ni kama ifuatavyo. Kuna vitu vya kuangalia hapa alafu ndio tutamaliza. Mungu amependa tuingie kwa kina zaidi kwa sababu hii dhambi pia imeweka mizizi sana. Natakiwa ishughulikiwe hivyo hivyo kwa kwenda ndani.
Amina.
Ndio maana unaona tunaingia kwa ndani sana. Na mtu ambaye amepata neema ya kusikiliza ujumbe huu alafu asiweze kushinda kwenye hilo eneo. Nimefundisha kwenye eneo la uuaji, dhambi ya uuaji, lakini nimefundisha pia leo kuhusiana na hii dhambi ya uzinzi. Kama umepata neema ya kusikiliza mafundisho haya na kuyafuatilia na kurudia na kumaanisha, usipopona kwenye hilo eneo, basi wewe umeandikiwa labda jehanamu. Lakini ni upendo wa Mungu ambao umeleta ujumbe huu na ukapata neema ya kuusikiliza. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba mwana nimpendaye umkemea na kumrudi. Basi uwe na bidii ukaangalia ni wapi ulipoanguka ukatubu na kutengeneza. Ndilo lengo la Mungu. Kwa hiyo maeneo ya kibiblia kuhusu uasherati yakielezea upana na ubaya wake ni kama ifuatavyo. Kuna maeneo manne ambayo tukishayasema haya tutakuwa tumemaliza. Neno uasherati Kiyunani porneia linaelezea aina mbalimbali ya vitendo vya ngono kabla au nje ya ndoa. Sikiliza. Haliishii tu kwenye tendo lililokamilishwa kwa ngono. Kitendo chochote cha mapenzi au mchezo wa mapenzi nje ya mahusiano ya ndoa, ikiwa ni pamoja na kugusa sehemu za siri za mwili au kuuona utupu wa mtu mwingine, vimejumuishwa katika eneo hili na ni uvunjifu wa waziwazi wa viwango vya Mungu vya maadili kwa ajili ya watu wake. Unaweza kusoma, andika hapo Walawi 18:6 mpaka 30. Walawi 18:6 mpaka 30, lakini kuna Walawi 20:11 mpaka 13. Alafu kuna mstari ule wa 17, kuna wa 19 mpaka 21 na Wakorinto wa kwanza 6:18, Wakorinto wa kwanza 6:18, Wathesalonike wa kwanza 4:3. Hapo ndipo utaweza kuelewa vile Mungu alivyozuia uasherati. Lakini kuna neno ufisadi au ukware, Kiyunani aselgeia humaanisha ukosefu wa kanuni za maadili zilizo dhahiri, hususani kutotilia maanani mambo ya kujizuia ambayo hudumisha mwenendo mzuri, kama tulivyoona kwenye Timotheo wa kwanza 2:9 kwamba tunapaswa kuwa na mwenendo mzuri. Hii ni pamoja na kutegemea kujiingiza katika kuwaka tamaa mbaya za mwili na hivyo kushiriki katika matendo yasiyokubalika kibibilia. Wagalatia 5:19, Efeso 4:19, Petro wa kwanza 4:3, Petro wa pili 2:18, Mathayo 5:28. Usafi ambao Mungu anautaka kutoka kwa mtu huyo ili kutosheleza tamaa binafsi za mtu. Kwa hiyo neno hili pleonekteo linamaanisha kumtumia au ni kumnyima mwingine maadili ya usafi ambao Mungu anautaka kutoka kwa mtu huyo ili kutosheleza tamaa binafsi za mtu. Kuamsha tamaa za mwili kwa mtu mwingine ambazo haziwezi kutimizwa sawasawa ni kumtumia au kujinufaisha kwa mtu huyo. Wathesalonike wa kwanza 4:6 na Waefeso 4:19. Jambo la mwisho, tamaa ambayo ndio asili ya hayo yote sasa. Tamaa Kiyunani epithumia ni kuwa na tamaa ya kifisadi ambayo mtu ataitekeleza iwapo nafasi itajitokeza. Waefeso 4:19-22. Unaweza kuandika tu hiyo mistari, mtasoma nyumbani. Petro wa kwanza 4:3, Petro wa pili 2:18, Mathayo 5:28. Lakini tusome Mwanzo 39 mstari ule wa 7 na wa 8 na wa 10 mpaka 12. Mwanzo 39 mstari wa 7 na wa 8 na ule wa 10 mpaka 12. Nasoma hivi: Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala kunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya mkubwa nikamkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Kwa hiyo unaona ile tamaa ambayo alikuwa nayo huyu mke wa Potifa, alikuwa anatafuta tu nafasi. Na unaona nafasi, shetani huwa anatengeneza nafasi. Siku hiyo sijui ilikuwaje, wewe nyumba nzima eti hakuna watu, eh?
Watu wote hawapo, hamna hata anayezunguka zunguka. Sasa hapo mke wa Potifa ndio akasema ndio wakati sasa wa kutimiza hii tamaa yangu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini hakuweza kufanikiwa. Hakuweza kufanikiwa. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa na tamaa, usiweze hata kufanikiwa kutimiza tamaa yako na bado ukaadhirika. Na hata ukitimiza utajutia kile ulichokifanya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ili kufanikiwa na kushinda inahitajika tu kujitoa kikamilifu. Tunapozungumzia kujitoa kikamilifu ni kujiweka wakfu kwa Mungu kama ilivyokuwa kwa Mtume Paulo. Tunaona Mtume Paulo alijiweka wakfu kwa Mungu, lakini pia hata Musa alijiweka wakfu kwa Mungu. Hakuona hata zile anasa kama ni kitu. Mtume Paulo anasema ninahesabu hayo yote kuwa kama mavi, sioni thamani yake kutokana na uzuri usio kifani ninaouona kwa Bwana wangu Yesu. Lakini tunaona Ayubu pia aliweza kushinda kwa sababu alijiweka wakfu kwa Mungu. Swali nililo nalo, je, umejiweka wakfu kwa Mungu au bado uko kwenye lile daraja la kwanza la kuwekwa tu wakfu na Mungu? Unategemea tu kwamba Mungu amekuweka. Yesu akawaambia wanafunzi wake, sio ninyi mlionichagua, ni mimi niliyewachagua. We bado tu unategemea kuchaguliwa na Yesu? Hujajichagua na wewe? Hujaamua kujiweka wakfu? Unatakiwa uwe na uhakika. Kuna mwimbaji mmoja akaimba akasema, kule mbinguni katika lile kundi kubwa la malaika na watakatifu waliopo kule, na mimi nitakuwa miongoni mwao, na mimi nitakuwa mmojawapo. Huwezi kuwa na ujasiri wa kusema wewe ni mmojawapo kama hujajiweka wakfu. Kama hujayatoa maisha yako kikamilifu, hutakuwa na ujasiri. Watu wengine wanaogopa tu kusema mimi nimeokoka, kwa sababu ndani ya mioyo yao wanashuhudiwa kabisa ya kwamba bado. Je, ikitokea leo umeitwa na Mungu, kuna watu wanaokufa vifo vya ghafla. Kila siku tunasikia, unaambiwa kuna msiba umetokea. Ehe, ilikuwaje? Yaani hata habari unazosimuliwa hazieleweki. Sema alikuwa mzima tu, ndio vifo vingi vinatokea sasa hivi. Alikuwa mzima tu ghafla, sijui pressure, sijui vitu gani. Je, ikitokea umekufa kifo cha namna hiyo leo, utakuwa na uhakika wa kwenda mbinguni? Je, ikitokea leo parapanda imelia, Yesu yupo mawinguni, makaburi yanafunuliwa, wafu waliokufa katika Bwana, waliolala katika Bwana, makaburi yanafunuliwa, wanatoka hapa duniani, tunawaona kufumba na kufumbua, tunaungana nao, tunamlaki Yesu mawinguni, na wewe utakuwa mmojawapo. Una uhakika kama parapanda ya Mungu italia sasa hivi, utakuwa na uhakika ndugu yangu? Wenye uhakika ni wale waliojiweka wakfu kwa Mungu. Bado una nafasi. Mungu anapoleta ujumbe huu, bado una nafasi.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Tusimame. Na wote waingiao Yesu Bwana, wote waingie kwa oh, lango, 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 lango hilo la mbinguni.
Mara moja litafunguliwa. Lango ndiyo Yesu Bwana, wote waingie kwake. Oh, Yesu akasema, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mtu akiingia kwangu ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Oh, ni neema ya ajabu ya kwamba lango hili bado liko wazi. Lango hili halijafungwa, hata sasa liko wazi kwa mkubwa na mdogo, tajiri na maskini. Lango hili liko wazi, liko wazi hata sasa. Linauliza tu, nani ambaye hajaingia? Nani ambaye hajapita kwenye lango hili? Lango liko wazi. Ni wakati sasa wa wewe, baada ya kusikia ujumbe huu, lango la Mungu liko wazi. Lango liko wazi. Ni wewe tu sasa kuingia. Kama vile wakati wa Nuhu safina ilikuwa wazi, watu walipaswa tu kuingia. Na sasa huna unachoweza kufanya isipokuwa ni wewe tu kuamua kuingia. Kama umefanya uamuzi, kama unafanya uamuzi wa kuingia, hebu fuatisha maneno haya, na Mungu ambaye amefungua huu mlango atakuingiza, atakuingiza, atakuingiza. Sema, Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Umeendelea kunilinda, umenitunza, na tazama Bwana wa majeshi, umeendelea kunionya na kunikemea, na umeendelea kufungua mlango tena. Umenifungulia mlango tena wa kuweza kuingia, wa kuweza kujisahihisha, wa kuweza kujirekebisha, wa kuweza hata kutengeneza. Mungu, ninakushukuru kwa nafasi hii ya kipekee. Ninatengeneza na wewe Mungu, kwa sababu neno lako ni kweli. Ninaomba unisaidie. Pasipo wewe mimi siwezi neno lolote. Ninakushukuru kwa kuniweka wakfu. Ninakushukuru kwa kunichagua. Na Bwana wa majeshi, baada ya somo hili nimeelewa na kutambua ya kwamba na mimi ninahitaji kujiweka wakfu mbele zako. Kuanzia leo ninayatoa maisha yangu. Pale ambapo niliacha, pale ambapo nilibakisha, Mungu nisaidie. Ninaweka ahadi ya kuyatoa maisha yangu kikamilifu mbele zako. Kuanzia leo, kuanzia sasa, ninayatoa maisha yangu kikamilifu mbele zako Bwana wa majeshi. Nisaidie na kuniwezeshe kuanza upya maisha hayo ya uchaji kama aliyokuwa nayo Ayubu. Tazama, maandiko yanakiri ya kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu aliyemcha Mungu na kuepuka uovu. Nisaidie Bwana wa majeshi, niweze kukupenda wewe Mungu na kuyafanya mapenzi yako. Saidie Bwana wa majeshi, niwezeshe kwa uwezo wa Roho yako Mtakatifu. Nishindie Bwana, badilisha maisha yangu kutoka maisha mabaya na kuwa maisha mazuri. Badilisha mwenendo wangu kutoka mwenendo mbaya na kuwa mwenendo mzuri. Niweze kuishi maisha yanayokupendeza katika ulimwengu wenye mmomonyoko wa maadili. Mungu mwema, ninaamini utanisaidia. Niwezeshe kuutoa mwili wangu kuwa wakfu kwako. Unitumie upendavyo. Niwezeshe kukutumikia Bwana, katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa damu yako iwezayo kunitakasa na kuniondolea udhalimu wote. Ninakushukuru kwa sababu unanisafisha. Unanisafisha kwa sababu nimekujia wewe. Kama Kama mwimbaji aliyesema, unapomwendea Yesu ni kwa ajili ya kusafishwa kwa damu yake. Neema ya damu yako imenimwagikia siku ya leo. Naamini kuna jambo la tofauti ambalo limefanyika katika maisha yangu. Roho yako Mtakatifu azidi kunisaidia katika jina la Yesu. Haleluya. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Namba 80 kwenye tenzi. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Oh, je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Oh, kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo, oh, yako kwa msulubiwa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Haleluya, haleluya, haleluya! Tumshangilie Mungu zaidi na zaidi. Tumshangilie Mungu zaidi na zaidi. Tumshangilie Mungu kwa kazi ya msalaba. Haleluya. Mshangilie Mungu kwa msamaha aliyotupatia. Shangilie Mungu kwa kututakasa na kutusafisha. Shangilie Mungu zaidi. Shangilie Mungu kama shukrani yako. Shangilie Mungu kama sadaka yako ya kumshukuru. Shangilie Mungu zaidi. Haleluya. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili. Tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awatendee.